Oa vijana wenzangu wa mjambo. Leo bana niko na mtoto wa Manara wa nje ya ndoa, lakini mtoto huyu bana ananiambia kwa yeye ana hasira sana na baba yake, lakini pia sio baba yake, ana hasira sana na huyu anaitwa nani, anaitwa huyu mtu anasumbua sana baba yako, ni anaitwa Dulla Makabila.
Sitaki kumjua, sitaki kumjua.
Amekukuzi nini? Nataka kujua amekuuzi nini, au kumuoa mwanamke mdogo umeumia?
Haiwezekani mimi nafanana naye hadi umri kila kitu, afu amue mtu ambaye nafanana naye
Lakini si mama yako.
hata kama ni mdogo sana.
Lakini mbona mambo hayo Kenya yapo?
Hapa ni Bongo, sababu hapa tupo Bongo Land.
Kumbe ni bongo tu, mambo yako ya bongo kwa hapa.
Sasa alafu yule Makabila anakaa mzingo wa bangu, mimi sipendi tena, mwambieni sipendi.
Anamzunguka kisa nini?
Anamzingua, anasema kama sijui kamchukua mke wake, wakati mke wake mwenyewe akamfagilia mzee, lakini mzee demu ni mdogo, lakini mimi sijapenda hata hivyo.
Kwa hiyo babake, maana yake babake yeye, babako anakula makombo, si ndio?
Eh, anakula makombo, lakini
Wewe unamshaurije babako?
aniache tu mimi bwana, kama vile wewe ndio usimwambie.
Akuachie wewe? Kwa hiyo tuachie wabongo.
Tuachie Bongo ila tu tuachie Bongo.
Basi sawa. Hapa tuachie wabongo. Lazima hata babako anakuona hapa. Maana atajua, maana hata kidogo mmefanana hata macho na Haji Manara.
Atajua mzee, tanisamee, ila tuachie Bongo.
Kwa hiyo unamwambiaje tu Makabila aendelee kujichubua, aende kufanyaje?
Tuachie Bongo. Jichubue kama mzungu, yani mzungu mpaka baba yangu yani.
Ili ampate amzidi babako.
Ili niwapate kama yule, maana unaongea sana yani.
Basi sawa, nimekuelewa. Basi sawa, nilikuwa na mtoto wa Haji Manara.
Basi nenda zangu bwana.
Poa, nimefurahi, lakini na pia nashukuru Watanzania wengi wanafurahi kuona mtoto wa Manara wanakuja wengi.
Haya bye. Haya bye bye, nashukuru.
Yeah.